Hakuna kitu ambacho sio rafiki wa binadamu kama muda. Basi semaji la Young Africans, semaji la mabingwa Ali Shaban Kamwe amepewa zawadi ya saa na wananchi ili awe anaangalia muda, basi mambo yaweze kwenda murua, kwa sababu muda sio rafiki. Basi wanamkabidhi pia saa hii kuweza kuonyesha namna gani wanamjali. Saa hii na picha yake. Hii ni press ya kwanza bila shaka. Picha madhubuti kweli kweli, Albert Mringo atakuonyesha hapo. Karibu tuzungumze na Ali Kamwe. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Dejan Mayele Kipanduka. Karibu tuzungumze na Ali Kamwe. Unacheka Sham?
Eh?
Uko vizuri?
Ah, nimefurahi nickname yako kaka.
Abdulaziz Dejan Mayele Kipanduka.
Sawa.
Sawa, zawadi hii ndugu yangu umeipokeaje? Faraja kiasi gani kuona wananchi wanatoa vitu kama hivi mapema hivi?
Huu ni upendo kwa mashabiki wa Yanga, kwa viongozi wao, na wamekuwa na hiyo tamaduni. Wameshawapa zawadi wachezaji, wameshawapa zawadi viongozi wengi wengi tu, na mimi nafikiri nimeingia kwenye hiyo orodha. Nimepatiwa zawadi ya saa na nimefurahi.
Sawa. Nimefurahi pia kuiona hivi. Bila shaka hawa ndio watafuta na mimi nitengeneze. Mimi Alwatan bwana Ali Kamwe. Tumepata habari Aziz Ki amerejea kwenye kikosi. Habari zake zikoje? Amerejea, utimamu wake, hali yake mpaka jioni hii, mpaka tunapozungumza mimi na wewe ukoje? Pengine wananchi wanatamani kumuona Aziz Ki kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal.
Aziz Ki yuko fit na spirit ya Aziz Ki ni ishara kwamba wachezaji wa Young Africans wanautaka sana mchezo dhidi ya Al Hilal, wanautaka sana mchezo dhidi ya Al Hilal. Aziz Ki amesafiri umbali mrefu kutoka Casablanca mpaka Dar es Salaam, ni umbali mrefu, na aliingia alfajiri akapata muda mdogo tu wa kupumzika, lakini baada ya hapo akamwambia mwalimu, nafikiri natakiwa ni join kwenye programu yako kama mazoezi jioni, kwa sababu tuna jambo kubwa la kufanya siku ya Jumamosi. Sasa hiyo spirit inatupa picha kwamba wachezaji wetu wako tayari kuipambania nembo ya Young Africans, kuhakikisha tunafanya vizuri dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo Aziz Ki yupo katika hali nzuri na anafanya mazoezi, hata leo amefanya mazoezi na wenzake. Ukitembelea kwenye application ya Yanga, ukitembelea kwenye platform nyingine za Young Africans, utapata taarifa hata za mazoezi ya siku ya leo ambayo amefanya Aziz Ki.
Okay. Sawa. Ali, nimezungumza na wachambuzi wengi sana. Tabia yangu ni kufahamu kile ambacho wanacho wageni ambao mnakuja kukutana nao, kwa sababu tukiwafahamu, mkiwafahamu ni faida kwenu, kwa sababu ni vizuri kumjua yule ambaye unacheza naye. Pia mashabiki wanazungumza hivi. Ali, naambiwa kama unawapa confidence sana wana Yanga, msiwe na overconfidence, still Al Hilal ni wakubwa zaidi katika soka hili la Afrika, katika ukanda huu wa CECAFA wameingia mara nyingi wao katika michuano ya kimataifa kuliko pengine timu yoyote. Msiwe na overconfidence. Hii unaipokeaje?
Mimi sijampa mtu yote confidence. Nimezungumza ukweli, na mapokeo ya ukweli ndio yamejenga kujiamini kwa mashabiki wa Young Africans. Ukweli nilozungumza sikuzungumzia chumbani, kwamba nilikuwa nimekaa mwenyewe na kioo nikajirekodi. Nilizungumza ukweli mbele ya vyombo vya habari na mashabiki wa Young Africans wakanisikia nikitoa wito kwa waandishi na wachambuzi ambao wanaweza kuchallenge hoja zangu, tukutane tuzungumze. Nilizungumza ukweli na ukweli ndio ambao umewafanya mashabiki wa Young Africans waone kumbe tulichokuwa tukiambiwa na wachambuzi na waandishi kuhusu Al Hilal hakina uhalisia compare na Young Africans kwa wakati ambao tuko nao. Watu wengi sana wanalisahau hili neno current, yani sasa hivi tunavyozungumza Al Hilal, tunavyozungumza Young Africans, kuna ukweli ambao watu wanausahau. Watu wanarudi nyuma kwenye historia, wanarudi nyuma sio kwenye rekodi hivi, kuna rekodi hii. Si Young Africans tunaheshimu historia ya Al Hilal, tunaheshimu rekodi zake, lakini katika wakati tuliokuwa nao ukweli utasalia pale pale kwamba Young Africans tuna timu bora kuliko Al Hilal.
Mnatengeneza picha kama Al Hilal waonekane katimu kadogo, kadude kadogo hivi ambako mnakaweza. Hii udhani kama inaweza ikawa na athari endapo watakapo wa surprise Al Hilal?
Hapana, sisi tuna wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha, tuna viongozi ambao wana uzoefu tayari, na tuna mashabiki ambao wanaelewa football. Tunajua football ina matokeo matatu, tunafahamu wote, lakini kwa Young Africans tuna shauku ya kutaka kucheza group stage msimu huu.
Hatuidogoshi Al Hilal, tumezungumza ukweli.
Nimependa
Yani tumezungumza ukweli. Kwa hiyo mapokeo ya ukweli ndo hayo. Mwingine anasema tumemdogosha, tumefanyaje, lakini tumezungumza ukweli. Na ukweli haunaga rafiki ambaye hapendi kuupokea ukweli. Kwa hiyo ukiupokea ukweli, ukiuelewa, utakusaidia sana. Sisi tumezungumza kuhusu position ya Young Africans sasa hivi, kuhusu quality ya Young Africans sasa hivi, tumewatazama na Al Hilal na tumesema kwamba sisi kwenye huu mchezo sisi ni top dog na Al Hilal ni underdog kwetu sisi kwa situation ambayo wako nayo na situation ambayo sisi tuko nayo.
Nimeona hata kwenye ukurasa wako, lakini hata kurasa nyingi za Yanga zimeposti wapinzani wenu watatua hapa saa 12 na dakika kama 45 kama sio 15 Alhamisi ya wiki hii. Mmekuwa marafiki kiasi hiko, mnajua habari zao?
Wewe kwanza ulishai kupata wapi nyuma? Wewe ni mwandishi, ulishai kushuhudia haya mambo ya kupata taarifa ya wageni wakiwa wanakuja mpaka muda exactly, mpaka ndege wanaokuja nayo?
Sijawahi, ndio maana nimeuliza urafiki huu ukoje Ali?
Kitu kwanza, hiyo ni matokeo ya Yanga App. Application ya Young Africans inatoa taarifa sahihi. Tungeweza kuwapokea kimya kimya, lakini tunafahamu waandishi wa habari mnataka hiyo content, mnataka mripoti hilo jambo. Hatuwezi kubakia na hiyo content ndani, lazima tutoe hiyo taarifa kwa sababu hatuendi kupigana, tunakwenda kushindana kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu. Baada ya dakika 90 we are family, sisi na wao. Kwa hiyo sio taarifa mbaya kuwajulisha media, kuwajulisha mashabiki na wanachama Young Africans kwamba hawa watu wataingia nchini muda huu. Nafikiri hayo ndio mabadiliko, ndio mapinduzi ambayo vyombo vya habari vilikuwa vinahitaji kusikia. Ndio taarifa ambazo miaka ya nyuma zilikuwa hazipatikani. Kwa hiyo tutajitahidi kwenye idara ya habari Young Africans kutoa taarifa sahihi kwa wakati, ili mwandishi wa habari akiwa anataka kujua kuhusu Young Africans, akipakua app yake, akiangalia, anapata kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo huu ni mwanzo Bwana Abdul, mengi mazuri yanakuja, na sisi na Al Hilal hatuna uadui wowote. Tulimpokea juzi balozi wao kwenye mechi yetu akiwa na mkurugenzi wa ufundi wa Al Hilal, tukatazama nao mechi. Bahati mbaya sana kwake yeye, alikuja siku ambayo Tanzania haikutetema. Kwa hiyo inshallah sisi Young Africans na yeye balozi tutatetema pamoja siku ya Jumamosi inshallah.
Wamesikika pia maofisa wa Al Hilal wakiwepo hapa, maofisa uhusiano wakiheshimu Yanga, wanasema ni timu bora, ni timu kubwa sana, lakini tuna imani ya kufanya vizuri kwa sababu sisi pia ni wakubwa. Ali, wamefika mapema na wametazama mchezo wenu. Hii inakuashiria nini? Kichwani unafikiria nini ikiwa wapinzani wametazama baadhi ya mechi yenu ikiwa live kwa Mkapa?
Nafikiri imefika wakati tutoke huko kwenye hiyo mitazamo kwamba mpinzani akija uwanjani kuna vitu ataviona, sijui tumzuie. Hapana. Ligi yetu ya NBC Premier League inarushwa moja kwa moja na Azam TV. Kama wangetaka kutujua kiufundi, wangeweza kuchukua zaidi ya video 30 za kuifuatilia Young Africans. Kwa hiyo kuja uwanjani haimaanishi kwamba kuna mahala anatuathiri. Sisi kama Young Africans ni wakubwa tayari kuanza kudili na hizo propaganda ndogo ndogo. Sisi tunaandaa timu yetu na tunajua tuna mchezo mgumu. Focus yetu haibadiliki hata kama mtu akija kwenye mechi yetu kutazama. Angekuja kambini tungesema hapana sha, huku umekuja mbali sana. Lakini Benjamin Mkapa amefuata burudani. Unaweje kama balozi wa Sudan naye ni shabiki wa Yanga? Ametaja pale nampenda Feisal, nampenda Mayele. Huenda ni mtu wetu ambaye anafanya tu kazi kwenye ubalozi, lakini pengine ni mwananchi.
Wewe nani mwananchi?
Kwa hiyo huwezi kumzuia akitaka burudani. Kwa hiyo nafikiri haitakiwi kuwa ajenda. Wamekuja, tumefurahia nao, wameketi, tumeangalia mpira pamoja na wameenjoy mazingira ya pale, na inshallah Jumamosi tutakutana pamoja, lakini mshindi atakuwa mmoja na huyo mshindi ni Young Africans.
Sawa. Tulipata taarifa ya Aucho pia alikuwa amechelewa kuingia mazoezini kutokana na majeruhi, lakini tumeona amecheza kidogo. Hali yake ikoje Aucho? Wape habari wananchi.
Khalid Aucho na Moloko ni wachezaji ambao walikuwa na changamoto kidogo za afya, walikuwa na majeraha kwenye nyama. Lakini ukifuatilia pia Yanga app kuna taarifa zake tumezitoa. Unayo application ya Yanga bana, ukiangalia hapo utaona taarifa ya Moloko akizungumza na akieleza utayari wake. Utaona taarifa pia, unaona maneno bwana Abdul. Sasa haya mambo
Yanga hapo.
Yanga app. Taarifa ya Moloko ni hii hapa, na amesema yuko fit na ametoa ahadi kwa mashabiki. Ni ahadi gani? Pakua application yako Young Africans upate kupata habari zako kwa wakati. Na hii ndio dira ambayo nataka tuende nayo idara ya habari. Huu muda ambao waandishi mnakuja kuuliza afisa habari sio nini na nini na nini na nini, mnataka muende kwenye application. Kwa sababu hizi ni taarifa za kila siku. Inabidi mzipate. Mimi nianze kuzungumza sasa labda kwa wiki mara mbili. Lakini taarifa niwe nazitoa kama hivi. Mara nyingi mmekuwa mkitafuta kwa sababu hampati taarifa kwa wakati. Lakini mwenyewe unaona una enjoy, unasoma makala hapo, unapata takwimu, unapata habari. Hiyo ndio tofauti ya Young Africans na timu nyingine.
Ninazo pia applications za timu nyingine bwana.
Angalia.
Mnyama naye ana application yake na nafuatilia pia.
Afuatilia sasa tuone.
Nifuatilie nini?
Asi unayo fuatilia tusome habari.
Zipo habari tunafuatilia, unataka tufuatilie nini?
Habari gani hapo imepostiwa leo?
Zipo habari
Imepostiwa leo habari gani?
zipo.
Sasa si usome, mbona zipo nyingi?
Kikosi cha Simba, kikosi chetu kinatarajia kuondoka Jumamosi hii Jumamosi alfajiri Oktoba 8 kuelekea Angola.
Ndio imeposti leo hii. Imepostiwa lini kaka?
Ipo hiyo habari, ipo.
Imepostiwa lini?
Subiri. Subiri, unataka wewe unataka kuchimba, kwa hiyo unataka kuona habari?
Mimi sichimbi, nimekuuliza wewe si mwandishi shekhe, umesema una application nyingi.
Ngoja. Ndio, mimi ni mwandishi wa habari.
Nakuuliza unachokipata Young Africans unakipata kwingine?
Nakipata shekhi wangu.
Kweli kaka?
Si habari? Hizo si ni habari.
Unakipata? Yes, nafikiri ni changamoto nzuri kwa sababu idara hii ikifanya vizuri, ikifanya vizuri.
Unanichimba eti kweli hapo wewe bwana wewe.
Sasa simu unayo, unajua shida unakuwa msiri. Wewe ni mwenyosha tu maelezo bwana, huku habari na wiki ya pili sijasoma habari mpya. Kusema tu ukweli kwa sababu sisi wote tunahitaji kuona vilabu vyetu vinapiga hatua. Tunahitaji kuweka ubunifu mkubwa, kuweka muda mwingi kwa ajili ya kuzisaidia hizi club zetu. Mimi nipo Young Africans, nipo kwa ajili ya kuhakikisha idara ya habari Young Africans inaleta mapinduzi makubwa, inaleta mageuzi makubwa. Tunapeleka taarifa sahihi kwa vyombo vya habari, lakini pia kwa mashabiki na wanachama wetu. Kwa hiyo timu nyingine zikifanya well and good, hatuna shida na hilo, na tungependa timu zote basi 16 polisi wawe na labda website yao, wawe na application yao, labda Dodoma Jiji wawe na ya kwao pia, sijui Ruvu wawe na YouTube channel yao, kwa sababu idara za habari ni idara ambayo kwenye dunia ya mpira ambako umeendelea ni miongoni mwa idara ambayo inachangia mapato ya uendeshaji wa timu. Kwa hiyo mkiwa serious, mkainvest kwenye hilo eneo, klabu inaweza kupata fedha ambazo zitasaidia wakati mwingine hata kumudu mishahara ya watendaji wenu. Kwa mfano, mtu anaweza akasema sisi hatuna mashabiki, tuna habari tutasomwaje? Hapana, kuna media inafuatilia. Kwa hiyo ukiweka taarifa, idadi kubwa ya media houses zinaweza zikafuatilia, bwana naomba niangalie taarifa hapa Polisi Tanzania. Ukaangalia Polisi Tanzania bwana, sasa shida polisi hawashindi siku hizi. Unaweza kufuatilia pale kiwa ukisoma unakuta vichapo tu. Kwa hiyo ukaangalia pale vichapo vya polisi kama wamefungwa ngapi?
Ndio. Ukazima simu.
Ukaandika story yako bwana, Polisi Tanzania timu ambayo makamu mwenyekiti wake uweke makamu mwenyekiti Robert Munisi hajashinda mchezo wote wa ligi kuu mpaka sasa hivi.
Tangu ligi ianze.
Kwa mwandishi unakuwa unapata makala yako nzuri pale. Kwa hiyo mimi nafurahia kuona kuna hatua zinapigwa kwenye hizi idara, tunafanya kazi nzuri kwa sababu mwisho wa siku ni mpira wetu ukue.
Kuna ladha ambayo tunaipata tofauti na ladha sehemu nyingine tunazozipata huko kwenye Yanga App. Nikupongeze hili, lakini nikuulize, sasa hivi tunapata takwimu, pengine hiki ni kitu ambacho ulikuwa ukikiwaza ulipopata tu nafasi ya Yanga kwamba twende kufanya mabadiliko haya.
Hapana, ukisema nilikuwa na kiwaza utanifanya niwe mbinafsi. Young Africans ni idara. Unajua sisi tuna idara ya habari. Kila ambacho kizuri unakiona kwenye application, unakiona kwenye YouTube channel, unakiona kwenye website, ni matokeo ya kuwa na idara bora ya habari. Kila mmoja anafanya jukumu lake inavyotaka kufanyika. Kwa hiyo whatever happens kwenye idara, sifa zisirudi kwangu. Sifa zirudi kwa idara ya habari Young Africans kwa umakini, weledi na kuzingatia muda na nini watu wanahitaji kupewa. Kwa hiyo naamini tunafanya kazi nzuri na tutaendelea kufanya kazi nzuri, tutaendelea kuifanya klabu yetu iwe klabu ya kwanza kwa kuwa na mapinduzi kwenye idara za habari.
Ali, unachowaambia wananchi wanatii ni kama mtu anavyouita mpira na ukaitika. Juzi niliandika makala ya Khalid Aucho sema daktari anautuma mpira na unatii, ama Clatous Chota Chama anauagiza na unakwenda.
Kwani mimi nashangaa bwana. Kwani lazima ufanye comparison?
Unakwenda. Mimi ni mwandishi wa habari, najua boli.
Yaani kwani lazima ufanye yani hichi na hichi useme? Kwa nini hujasema Tariq Aziz?
Tarik Simba? Kwa nini hujasema anatuliza mpira kama Husa Hassan Maulid? Kwa nini hujamtaja Abal Kasim fundi wa mpira kutoka Ruvu Shooting? Kwa nini wote umewacha, umetaka kufanya comparison ya Yanga na Simba? Kama Khalid Aucho anajua, anajua tu Sheikh, hata ulinganishe vipi?
Kama Chama.
Wewe umesema Khalid, nimeandika makala ya Aucho anautuma mpira unamtii. Mara ukajishtukia, lakini pia kama Chama nini? Wewe sema tu Khalid Aucho bwana ana sifa hii, hamna atakaye kupiga shehe, Yanga ni kubwa na inakulinda. Wala usijali. Wewe ni kijana wetu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.